Ya kwanza ya Ali Kamwe baada ya kuachiwa na jeshi la polisi, ambapo msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ameweza kuachiwa huru na jeshi la polisi baada ya kukamatwa kufuatia kauli zake ambazo zilitafsiriwa kuwa ni kudharau serikali na viongozi wa mkoa wa Tabora. Kamwe alikuwa akizungumzia swala la michezo, lakini kauli yake ilizua mjadala mkubwa na kusababisha hatua ya kukamatwa kwake. Baada ya kutangazwa kuwa yupo huru, Ali Kamwe alitumia mitandao ya kijamii kusherehekea akichapisha video iliyomuonyesha akimpa maelekezo mchezaji wa Yanga Clement Mzize katika mchezo dhidi ya Tabora United. Katika video hiyo yenye goli la Mzize, Ali Kamwe aliandika caption "Asante Clement", huku akionyesha kuwa bado anathamini matokeo ya mchezo huo huo. Baada ya kuweza kutolewa, Ali Kamwe hakutaka kuzungumza kitu kingine, badala yake alichoweza kuzungumza ni kwamba tulikuwa na kisasi na timu ya Tabora lakini tumeshakilipa. Aliweza kuzungumza Ali Kamwe baada ya kuweza kuachiwa huru na kutaka kuongea maneno mengi na waandishi wa habari, na ndio maana akaweza kuchapisha video hiyo na picha hiyo ikiwa inamuonyesha anampa maelekezo Clement Mzize. Ikumbuke kwamba Ali Kamwe aliweza kukamatwa na jeshi la polisi baada ya kuweza kuzungumza maneno ambayo aliweza kutafsiriwa na kuzua mijadala mikubwa kwamba amefanya kejeli kwa viongozi wa mkoa wa Tabora. Kamwe alikuwa akizungumzia masuala ya michezo, lakini kauli yake ilizua mjadala mkubwa na kusababisha hatua ya kukamatwa kwake. Ali Kamwe aliweza kukamatwa na kuweza kukaa kwa ajili ya mahojiano na jeshi la polisi kutokana na kauli zake ambazo aliweza kuzizungumza kwa pindi wanajiandaa na mchezo wao dhidi ya Tabora United ambapo waliweza kushinda goli 3-0.